Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumpepee Yesu, tumpepee Yesu. Amen, amen. Jamani, sisi tuna furaha kubwa sana kuwa hapa leo. Ni furaha kubwa sana katika mioyo yetu, sababu huu ulikuwa ni mpango wa Mungu hapa Katanga iwe hivi leo. Haleluya! Na leo huu mpango wa Mungu umetimia, ndio maana hatuna budi kushukuru Mungu. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote wa Katanga, msogee mje msikie injili ya wakati wa mwisho, mje msikie neno la uzima. Haleluya! Muje msikie ufunuo, sababu ni katika neno hili ndo kuna uzima wa milele. Ni katika neno hili ndo bibi harusi anaandaliwa, na tumeona hatuwezi tu tukaishia makanisani. Haleluya! Hatuwezi tu tukaishie kila siku makanisani. Tukaona leo tutoke Baraka tuende Katanga ili kutangaza habari njema ya ufalme. Semeni amen. Na jambo lingine la pili ni kwamba baada ya neno kuna kamsaada kadogo ambako watapewa wajane na mayatima. Amen, amen. Ambao wako hapa hapa hivi kwenye hili ibada. Kwa hiyo wewe ni mjane, wewe ni yatima, ukae hapo tu. Baada ya neno utapewa kamsaada ka kimwili pia. Haleluya! Sababu injili inatembea na mambo yote mawili, inatembea na baraka za kiroho na baraka za kimwili pia. Haleluya! Sababu gani? Mungu alipokufa pale Kalvari, yani Yesu Kristo alipokufa pale Kalvari, alituponya magonjwa ya kiroho na magonjwa ya kimwili pia. Kwa hiyo kifo cha Yesu ni uponyaji katika ulimwengu wa kiroho na uponyaji pia katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana kuna baadhi ya watumishi wa Mungu, wadada wa Mungu ambao walisema, jamani, kama mtaenda Katanga na sisi kamsaada hako mtafikishia wajane wa Katanga, mtafikishia mayatima wa Katanga. Haleluya! Tunajua hii Katanga mayatima ni wengi sana, wenda wote wa Katanga wataenea, lakini wale ambao watakuwa kwenye ibada nafikiri wote watapata. Haleluya! Kwa hiyo karibuni sana watu wa Katanga kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana. Kwa hiyo basi, kwa heshima ya usomi wa neno la Mungu, naomba tusimame sote tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Sijui nani atatusomea Biblia. Mwanzo sura ya 6 kuanza mstari wake wa 13. Ndiyo, Mwanzo 6 unaanza kwenye mstari wake wa 13. Karibu kwa usomi.
Mwanzo sura ya 6 na mstari wa 13.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akamwambia Noa, nimeamua kuangamiza wanadamu wote kwa sababu wamenijaza dunia ukatili. Naam, nitawaangamiza kabisa pamoja na dunia.
Ndiyo.
Kwa hiyo jitengeneze safina kwa mbao za mipango. Gawa nyumba ndani yake na ipige lami ndani na nje.
Ndiyo.
Utaitengeneza hivi. Urefu wake mita 139. Upana wake ni mita 25.
Ndiyo.
Na kimo chake mita 15.
Unaweza ishia hata hapo.
Amen.
Baba, tunakualika tena uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndiyo, mnaweza kuketi chini. Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Tulipokuwa jioni hii tunaanza safari ya kuja huku, Mungu amekuja akatufunulia hili neno ambalo tutakuja kulitangaza hapa Katanga leo.
Amen.
Nafikiri leo ni hapa, Ila Jumapili jioni, dimanche soir, si ndio tutafanyia pale?
Amen.
Kwa hiyo dimanche jioni tutakuwa pale kwenye ile parking ya zamani, na pale pia tutaalika pia wajane na mayatima, sababu pia kale kamsaada bado kataendelea.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akatuvuvia hili neno, akasema ya kwamba neno ambalo mtabeba Katanga ni tahadhari, baadaye hukumu. Amen. Yaani tahadhari, tahadhari maana yake onyo, na baada ya onyo ni hukumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu katika utendaji kazi wake, yeye hajawahi kamwe kuhukumu mwanadamu kama hajamuonya kwanza.
Amen.
Amen. Kabla ya Mungu kukuhukumu, lazima kwanza aje akuonye.
Ndiyo.
Yaani Mungu hawezi kamwe. Na hawa watu wote mnaoona wenda wanafariki ghafla, wengine wanapata matatizo ya ghafla, unafikiri labda kuna wakati Mungu alimuonya na huyo pia.
Ndiyo.
Mungu anatuonya kwa njia mbalimbali sana. Mungu hawezi kuhukumu mtu kama kabla hajamuonya, haiwezekani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wanadamu tatizo ni kwamba hawasikii maonyo wanapoonyewa na Mungu, hawasikii tahadhari wanapopewa tahadhari na Mungu.
Amen.
Lakini Mungu daima anatahadharisha kwanza kabla hajahukumu.
Amen.
Na ndio maana Mungu ametutuma hapa kwa ajili ya kuja kutoa tahadhari. Haleluya.
Amen.
Tahadhari kwa wakaaji wa Katanga, tahadhari kwa wote wanaosikia sauti hii ya kwamba huko nyuma kuna kuja kitu cha ajabu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni bora nendeni kwanza mkatahadharishe watu wangu, mkawaambie wawe makini, ili kwamba mimi Mungu nitimize neno langu kwamba siwezi kuhukumu kama sijatahadharisha kwanza. Mahali ambapo tumesoma au mtumishi wa Mungu amesoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 kuanza mstari wake wa 13 ni wakati wa Nuhu na ile gharika.
Ndiyo. Amen.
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 Makosa ya watu wa wakati ule yalikuwa mengi mno hadi yakamfikia Mungu.
Ndiyo.
Mungu akataka aangamize ulimwengu kwa gharika.
Ndiyo.
Si mnajua gharika ni nini?
Ndiyo.
Ni mvua. Na ile mvua ya gharika haikushuka tu kutoka mbinguni, eti kuna nyingine ilikuwa inatoka chini ya ardhi.
Ndiyo.
Ina maana ilikuwa mvua kubwa mno ambayo ilikuwa haijakuwepo na ambaye huenda haitakuwepo tena.
Ndiyo.
Ila kabla ya Mungu kuhukumu dunia, kabla ya Mungu kunyesha hiyo mvua, alitoa kwanza tahadhari.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi hukumu kabla hajatoa tahadhari.
Ndiyo.
Akatuma mtumishi wake Nuhu, akamwambia Nuhu, nenda ukaambie hao wanadamu ya kwamba dhambi zao zimekuwa nyingi, makosa yao yamekuwa mengi, mimi Mungu nataka kuangamiza dunia. Nuhu akaja. Haleluya! Ukisoma vizuri Biblia, kitabu cha Petro wa pili 2:5, hebu angalia kwa haraka haraka, Petro wa pili 2:5. Na kama kuna ndugu mwingine na Biblia aandaye Mathayo 24:37 hadi 39.
Petro 2
Ya Petro wa pili sura yake ya 2 na mstari wake wa 5.
Ndiyo.
Aha.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Mungu hakuhurumia dunia ya hapo kale,
Eti Mungu hakuhurumia dunia ya hapo kale. Aha.
bali alileta gharika kuu juu ya nchi ile ya watu wasiomcha Mungu.
Semeni amen.
Amen.
Eti Mungu hakuhurumia dunia ya hapo kale, bali alileta gharika kuu juu ya watu wasiomcha Mungu.
Ndiyo.
Aha.
Lakini Noa ambaye alihubiri
Aha. Aha. Mnasikia hapo eh?
Amen.
Nuhu ambaye alihubiri kwa uadilifu.
Ndiyo.
Mahali pengine nabii anasema ya kwamba Nuhu, Bwana akubariki. Nuhu alikuwa mhubiri mwadilifu.
Amen.
Aha, endelea.
Mungu alimuokoa pamoja na watu wengine saba.
Mungu alimuokoa yeye Nuhu pamoja na watu wengine 7.
Ndiyo.
Semeni amen.
Amen.
Kwa hiyo Nuhu alikuwa mhubiri, maana yake Nuhu alihubiri watu.
Amen.
Ili kwamba Nuhu aitwe mhubiri, yaani alihubiri.
Ndio.
Na sisi tumefunuliwa ya kwamba Nuhu alihubiri muda wa miaka 120.
Amen.
Anawatangazia watu habari.
Ndio.
Jameni, ninajenga safina.
Ndio.
Njoni mkimbie ndani ya safina.
Amen.
Kuna mvua itanyesha, na hiyo mvua itaua kila mtu.
Ndio.
Itakuwa ni mvua kubwa. Ndio maana ninajenga safina.
Ndio.
Lakini watu hawakusikia Nuhu. Amen, amen.
Amen.
Na jambo la zaidi ni kwamba palikuwa bado hapajawahi kunyesha mvua. Kwa hiyo watu walikuwa hawaelewi Nuhu anaongea kitu gani.
Ndio.
Anaposema kuna mvua itanyesha, wanamuuliza mvua ndo nini?
Ndio.
Anawaeleza mvua, yani kuna maji yatatoka mbinguni kushuka hapa duniani. Wanamwambia mzee, mbona hatukuelewi, ni kama umechanganyikiwa. Watu hawakukubali tahadhari ya Mungu kupitia Nuhu. Nuhu akaanza kujenga safina. Anaambia watu, jamani, ninajenga safina, kuna mvua itanyesha. Mungu atanyesha mvua kwa sababu ya makosa yetu hapa duniani. Safina pekee ndo mahali pa kukimbilia. Njoni tuingie ndani ya safina.
Amen.
Watu wakakataa kusikia sauti ya Nuhu. Amen. Nuhu akaingia ndani ya safina, yeye na watoto wake na wakwe zake wako ndani ya safina.
Ndio.
Wakafanya siku ya kwanza hakuna mvua, sababu Nuhu alipoingia ndani ya safina, Mungu alimuuliza, je, ulipohubiri kule nje kuna watu walisikia? Nuhu akaambia Mungu, hakuna aliyesikia hata mmoja. Sawa, kama hakuna aliyesikia, basi ingia wewe na watoto wako na wakwe zako. Nuhu akaingia yeye na watoto wake na wakwe zake ndani ya safina.
Amen.
Amen. Ila Mungu akaambia Nuhu, uache mlango wazi, usifunge huo mlango, mlango nitaufunga mwenyewe. Haleluya. Ndugu Branham anasema mahali pengine ya kwamba watu walikuwa wanakuja wanamkuta Nuhu ndani ya safina na watoto wake, wanamwambia we mzee, utagonjwa kichaa, hakuna mvua, toka nje. Nuhu anawaambia Mungu alisema mvua itanyesha, na kwa sababu Mungu hadanganyi, yeye si kama mwanadamu, yaani mvua itanyesha tu, na mahali pekee pa kukimbilia ni hapa ndani ya safina hii. Ila watu hawakusikia tahadhari ya Nuhu. Siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita, hadi siku ya saba. Haleluya! Yaani hata watoto wa Nuhu ndani ya safina walikuwa wanaanza kushakia afya ya akili ya baba yao. Wanasema labda huyu mzee ana matatizo ya afya ya kiakili. Amesema mvua itanyesha, leo ni siku ya saba, mvua haijanyesha, kuna nini huko? Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, Mungu si kama mwanadamu.
Amen. Amen.
Siku moja tu wingu likaja likaanza katikati ya ule mji, wingu hilo likatawanyika kwenye ule mji. Amen. Mvua ikanyesha na Mungu pale pale akafunga mlango wa safina. Ndugu zangu, neema ina mwisho wake.
Amen.
Kubali Yesu leo, neema ina mwisho.
Ndio.
Mwanadamu anajiona mjanja wakati ana afya nzuri, bado ni kijana, unatembea unafikiri labda umeweza yote.
Ndio.
Ipo siku inakuja ujana wako hautakusaidia. Ipo siku inakuja msaada pekee utakuwa kwa Yesu Kristo. Ipo siku inakuja uchungaji wako hautakusaidia. Ipo siku inakuja Ukristo wako bila Yesu hautakusaidia. Na ndio maana tuko hapa leo.
Ndio.
Mvua ilinyesha, mvua ikanyesha, ikapita nyumba zote, ikaendelea kunyesha, ikapita milima yote, watu wanaenda kwenye ile safina, wanamgongea Nuhu, Nuhu tufungulie.
Amen.
Nuhu anawaambia si mimi niliyefunga mlango,
Amen.
aliyefunga mlango ni Mungu mwenyewe. Ipo siku mlango utafungwa na hutapata nafasi tena ya kuingia. Haleluya, semeni amen. Na ndio maana tunataka kuwapa wanadamu mwanya huu ili angalau ujichunguze.
Amen.
Hii tahadhari ni kwako wewe binafsi.
Amen.
Kuna wengine wanatembea hapa, lakini baada ya wiki moja atakufa.
Ndio.
Wewe hujui maisha yako kesho yatakuwaje. Wenda Mungu ametutuma hapa Katanga kwa ajili yako tu, wewe mmoja tu.
Amen. Ndio.
Mungu ametukosesha amani, akasema nendeni Katanga.
Kuna mtu ambaye atakufa hivi karibuni, na mimi sitaki huyu akifa aende kuzimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nendeni mkahubiri pale ili kwamba aamini mimi Yesu Kristo.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sisi ni Mungu ametuambia tuje tuhubiri hapa.
Amen.
Tuliuliza Mungu, Katanga kuna nini? Anasema nyinyi nendeni tu.
Amen.
Sasa Mungu, mbona Katanga kuna kanisa? Nyinyi nendeni tu.
Amen.
Mungu, tulikuwa tunaambia Mungu, mbona tumechoka? Hapana, nyinyi nendeni tu mkahubiri pale pale Katanga.
Hallelujah. Amen.
Amen. Hii inamaanisha Mungu ana shabaha ya kufanya tuje hapa. Amen. Na wenda shabaha hiyo ni wewe, kwa sababu Mungu hawezi kukuhukumu kabla hajakutahadharisha.
Ndiyo.
Sikiliza nikwambie ndugu yangu, mbinguni hautaingia kwa sababu unaingia kanisani.
Ndiyo.
Mbinguni hautaingia sababu unatoa sadaka nyingi. Mbinguni hautaingia kwa sababu ulipiga makofi mengi.
Wote.
Njia pekee ya kwenda mbinguni ni kuamini Yesu Kristo.
Hallelujah.
Yesu alisema mimi ndiye njia na uzima.
Amen.
Kwa hiyo ukienda huko bila Yesu, ukifa bila Yesu, utajuta kuzaliwa. Ukifa bila Yesu utajuta kuzaliwa, ninakwambia.
Ndiyo.
Ukitaka ufe vizuri na upate mtetezi, amini Yesu leo.
Hallelujah.
Mkubali Yesu leo.
Amen.
Haya mambo ya dunia ni ubatili.
Ndiyo.
Hata ununue pikipiki duniani bila Yesu ni bure.
Amen.
Hata ujenge magorofa bila Yesu ni bure.
Ndiyo.
Hata ununue magari hapa yote utayaacha.
Amen.
Wangapi walikuwa na magari?
Amen.
Je, wanayo leo? Mobutu si alikuwa na magari mengi?
Ndiyo.
Gari za Mobutu zote iko nazo.
Hakuna.
Mobutu si alikuwa na nyumba za gorofa?
Ndiyo.
Je, leo iko na nyumba za gorofa?
Hakuna.
Mtetezi ni mmoja tu, anaitwa Bwana Yesu Kristo. Na ndio maana tuko hapa leo kuja kumtangaza huyu Yesu, kukualika wewe uje uamini, ukubali Yesu Kristo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mungu anajua kwa nini ametutuma.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Wenda unapitia matatizo yako na anajua suluhisho ni sisi kuja kuhubiri hapa na wewe uamini na Mungu atatua shida zako. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sikiliza hii tahadhari.
Ndiyo.
Watu wa Katanga, sikilizeni hii tahadhari.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Tusome habari za mtu mwingine wa pili. Ndugu, fungua kitabu cha Mwanzo 19. Mwanzo 19 sura yake ya 12 hadi 13. Aha.
Mwanzo 19.
Mwanzo 19 12 hadi 13.
Ndiyo.
Tusikie habari za Sodoma na Gomora.
Mwanzo sura ya 19 mstari wa 12 hadi 13.
Ndiyo.
Wale watu wawili wakamwambia Lutu,
Hawa ambao wanaitwa watu wawili hapa ni malaika.
Ndiyo.
Amen, amen. Sababu baada ya Mungu kushuka kwenye mlima Moria, Mungu na malaika wawili wakashuka kwa Ibrahimu. Mungu alibaki akizungumza na Ibrahimu na akatuma wa malaika wawili kwenda Sodoma ili waende waangalie ikiwa kweli makosa yanayomfikia Mungu mbinguni ni ya kweli.
Ndiyo.
Ndo hao watu wawili.
Ndiyo.
Hao malaika wawili wakaenda wakafika kwa Lutu. Amen, amen.
Amen.
Walipofika kwa Lutu, wakaambia Lutu habari kwamba tumetumwa kwa ajili ya kuja kuangamiza mji huu.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu Mungu waga hahukumu bila kutoa tahadhari kwanza, wewe Lutu nenda tembea tembea, tafuta marafiki zako, ndugu zako, waambie wahame watoke katika mji huu, sababu baada ya dakika chache kutanyesha moto kutoka mbinguni.
Ndiyo.
Soma mpendwa. Ehe.
Wale watu wawili wakamwambia Lutu,
Wale watu wawili wakamwambia Lutu,
je, una mtu mwingine hapa?
je, una mtu mwingine hapa karibu wewe Lutu?
Ndiyo.
Ehe.
Pengine wana,
Wenda wana,
wenda mabinti, wachumba wa binti zako, au watu wengine wa jamaa yako
ehe, ehe, au watu wengine wa jamaa yako
wanaoishi mjini humu,
ehe,
watoe mahali hapa Haraka.
Semeni amen. Malaika anaambia Lutu watowe mahali hapa haraka. Amen. Endelea.
Kwa maana kilio kilichomfikia Mwenyezi Mungu dhidi ya wakazi wa hapa
Eti kilio kilichomfikia Mungu dhidi ya wakazi wa hapa Ni kikubwa mno.
ni kikubwa mno. Naye ametutuma tuje tuangamize.
Mnasikia wanavyoongea malaika, eh? Eti Mungu ametutuma tuje tuangamize. Kwa hiyo Lutu, ikiwa una ndugu zako hapa, wakwe zako, mabinti zako, waambie watoke hapa haraka, sababu tunakuja kuangamiza mji huu. Haleluya! Mungu asifiwe sana. Hawezi uwa mtu kabla ya kumpa kwanza tahadhari. Na huu ndo uzuri wa Mungu. Watu kama wanakufa ni kwa sababu hawasikii tahadhari. Watu kama wanafia ndani ya dhambi ni kwa sababu hawasikii tahadhari inayotolewa na Mungu. Lakini Mungu daima anatoa onyo kwa wanadamu. Mungu daima anatoa tahadhari kwa wanadamu. Mungu hawezi kuua mtu kabla hajamuonya. Kuna binti mmoja, amen, amen. Huyo binti alipigiwa simu na kijana wake waende wazini. Yeye ule binti alikuwa hajui kama kijana aliyemuita ana ukimwi. Nasikia vizuri hii habari, eh? Mungu akaanza kuonya ule binti. Yule binti alipoingia ndani ya gari mara ya kwanza, akasikia kwenye gari watu wanaongea ongea habari za ukimwi. Watu wanaongea, eh bwana, hapa Kinshasa, sababu ilikuwa ni Kinshasa. Hapa Kinshasa ukimwi ni mwingi sana, watu wengi wako na ukimwi, vijana wengi wako na ukimwi, msionione vijana hivi wako na ukimwi. Na yeye akaanza changia ile mada, akasema hey, ni kweli kabisa, vijana wengi wako na ukimwi, na anaenda kwenye anaitwa na kijana ili wazini, ila yeye hajui kama yule aliyemuita ana ukimwi, ila anakuta ile mada kwenye basi, akiendelea kwenda kula anakoitwa, kumbe ni Mungu anamuonya. Basi ya kwanza akaingia kwenye basi ya pili. Sikia habari za Mungu. Kuingia kwenye basi ya pili tena akakuta ile ile débat ya ukimwi wanazungumza. Wanasema hapa Kinshasa kuna ukimwi mwingi sana hapa. Mabinti wanabidi wajiheshimu, eh. Kama mabinti hamjiheshimu wote mtajaa ukimwi hapa. Naye akashangaa asema, nimetoka basi ya kwanza wanaongea mambo ya ukimwi, nimeingia basi ya pili tena habari zile zile za ukimwi, hii ni nini? Akatoka basi ya pili akapanda pikipiki, sasa afike anakokwenda. Yeye kupanda kwenye pikipiki, ule kijana wa bodaboda wa pikipiki naye anamuongelesha habari za ukimwi, naye akaanza mwambia, eh bwana, hapa Kinshasa hapa ni pabaya sana hapa, ukimwi ni mwingi sana hapa, inapaswa kuwa makini, haswa nyie mabinti, sababu vijana wenye ukimwi ni wengi sana hapa. Kwa hiyo inabidi mjiheshimu sana, msipatepate ukimwi. Na iko anaenda ku rendez-vous na garçon. Mnaona gisi Mungu anatuonya. Mungu anatuonya kwa njia nyingi sana, lakini sisi hatujui. Amen. Ule binti kuliko basi kwanza akae chini ajiulize, kwa nini basi ya kwanza habari za ukimwi, basi ya pili habari za ukimwi, bodaboda hii habari za ukimwi, na anajua kwamba anaenda ku rendez-vous kwenda kuzini. Amen. Lakini hakutambua, akaenda akafika, akaingia na kijana kwenye hoteli, wakazini wakazini, wakamaliza. Kutoka nje akakutana na dada yake ya ule kijana, akamwambia, karibu, kumbe wewe ndio Demai. Akasema, hey, mimi ndio Demai. Mungu akubariki kabisa, uko na roho nzuri, ulikubali kaka yangu na hivi kisi iko yakasu. Akasema kaka yako iko aje? Akasema ina maana wewe ulikuwa hujui kama kaka anakuwaga na ukimwi. Kaka yako iko na ukimwi? Asema tena ukimwi wa kweli. Na mimi nilijua labda wewe unajua, ndio maana umekubali. Akasema hapana, nilikuwa sijui. Amen. Huyo binti ndo akaenda kanisani kwao, akaanza sasa kushuhudia haya. Ndio mchungaji wake akamwambia, wewe haujue kusikia sauti ya Mungu. Ile basi ya kwanza ni Mungu alikuwa anakuonya wewe kwamba usiende huko. Basi ya pili tena Mungu tena akakuonya usiende.
Kijana kwenye pikipiki, Mungu tena akakuonya usiende, na kwa sababu hukusikia sasa umepata ukimwi. Mungu atusamehe sana. Mungu atuhurumie. Mungu ni mzuri, hawezi kukuhukumu kabla hajakupa tahadhari. Amen. Na tahadhari hizi Mungu anatupa nazo kwa njia nyingi sana, nyingi sana, na inakuwa sasa vigumu kwa wanadamu kuelewa tahadhari ya Mungu. Kuna mama mwingine mjane ambaye alitakaka kula sumu kwa kushindwa kuelewa tahadhari ya Mungu. Ndio maana leo tutawapa wamama wajane kazawadi kao. Amen. Wajane Bwana wabariki sana. Wale wamama wajane ambao bado wanashikilia neno, ijalishi viti. Hey, sio kitu rahisi eh? Kukaa bila mme bila nini na unaishi na watoto. Ah, Bwana wabariki sana. Ni kazi ngumu. Kama hujakuwa mjane huwezi ukaelewe. Lakini jaribu kuwa mjane alafu utaona hiyo. Wewe kila siku wanakuletea sashe unakula vizuri. Yeye mjane hana wa kumletea. Ndio maana ikipatikana kamsaada wajane kwanza. Amen. Huyo mama mjane alikuwa anaomba Mungu. Anasema Mungu unilinde, Mungu unilinde, Mungu unilinde, Mungu unilinde. Mungu akamwambia sawa, nitakulinda usiwe na wasi. Sema sawa Mungu. Mungu basi unipe na chakula, Mungu unipe na chakula. Mungu akasema mama, nitakupa chakula usiwe na wasi. Anaomba Mungu afanye nini? Amlinde. Na ya pili anaomba Mungu ampe nini? Chakula. Sasa sikiliza. Siku moja huyu mama akapata kanyama kake kamzuri. Na wiki mama mjana apata ya kinyama. Akapiga kalipishi kake kamzuri kapye. Amen. Anaweka mle ndani na tumafuta twake na tomate, kaharufu kamzuri. Mama anasema leo nitakula kama mzungu leo. Kwetu ukikula ugali na nyama na nyete nkyongo. Kumbe tu anyete nkyongo. Amen. Kumbe majirani wa ule mama walikuwa majirani wa roho mbaya. Kuna majirani wengine wa roho mbaya, hawapendi wengine wafanikiwe. Hawa majirani pia wapo. Amen. Majirani kabisa wa roho mbaya. Haleluya. Sasa wale majirani wakatazama, na wao wanatafuta tafuta mama jinsi gani watamuua. Jirani mmoja akaja akafunua, yaani yule mama aliingia ndani ya nyumba, aende akamate kijiko akuye aonje, ajue kama supu kweli chumvi ilikamata. Mnaona hapo sasa eh? Yule mama akaingia munyumba anakamata kijiko ili aje aonje ajue kama chumvi imekolea. Yeye kuingia tu, pembeni kulikuwa jirani. Jirani akaja akaweka sumu ndani ya kile chakula. Majirani wabaya wapo, majirani wabaya wapo. Alipoweka sumu ndani ya chakula akakimbia, akakimbia. Ule mama naye baada ya ule jirani mbaya kukimbia, ule mama naye akatoka ndani ya nyumba na kijiko aje sasa aonje. Haleluya. Muone sasa gisi Mungu waga analinda mtu. Hii ilipitikana wapi? Burundi, Bujumbura. Ndio kwenye ilipitikana. Yule mama kutaka kuja kuonja, sababu kwake ilikuwa tu karibu na barabara. Akaja mwizi. Amen. Muone gisi Mungu analinda wanadamu. Na mara nyingi Mungu anapotulinda sisi tunakuwa hatujui. Tunaanza tena kumlaumu Mungu. Akaja mwizi haraka na kufika kwa ile chungu na kukamata chungu na kukimbia na chungu. Ule mama akasema, Mungu, Mungu, unaniuisha kale kanyama kangu kanaenda. Haleluya. Bwana atuhurumie sana. Ule mama akaanza laumu Mungu. Mungu anipendi. Nilishaomba siku mingi nipate hata kanyama. Leo napata kanyama kakukula. Tena mwizi anakuya kuiba kanyama kangu. Huyu Mungu asikiagi maombi yangu kabisa. Huyu Mungu asikiagi. Kumbe ni Mungu iko anamulinda. Amen. Ule mwizi akaenda akalalamika, jamani mwizi eh! Ale, watu wakacha mwingine mzima. Mwizi gani huyu anaiba mpaka mjane? Ale, mumfuate mwizi. Fata mwizi, fata mwizi, fata mwizi. Mwingine mzima inafuata mwizi. Mwizi akafika kumtoni.
Mwizi kufika kumtoni na batu ni bamingi hali akaingia mumtoni. Ile kuparapara mumtoni na chungu na nyama na supu yote vikaenda na maji. Sifa kwa Yesu. Amen. Mwizi akatambuka mtoni akafika ngambo ya pili ya mtoni. Akaambia wale, "E bwana, munisamehe. Na mimi si mimi nilikuwa, nilifika pale tu nikaiba ile nyama ya ule mama. Lakini na mimi sijui niliibaibaye. Kwa hiyo msinifuate tena. Sina hayo nyama." Si munaona? Nyama yote ilienda na nini? Kwa hiyo msinifuate tena. Hapo kweli bakaangalia sasa, oh noto mchanga. Tete hiyo nyama. Sasa hata tumfate, hata tupa nyama. Mumwache basi aende tu. Mwizi ule akaenda, ile kikundi nayo ikarudia. Baada ya wiki moja, Mungu akagusa ule aliyeweka sumu. Nenda ukaombe ule mjane msamaha. Amen. Unaona jinsi gani Mungu anavyotulinda? Yule mama akaja analia. Hey, unalia nini mama? Sema hapana, nakuja kutubu.
Ndio.
Utatubu nini jirani? Sema kuna vitu nataka nitubu.
Ndio.
Jirani utatubu nini? Sema unakumbuka ile nyama ile? Nakumbuka. Ile nyama yenyewe ule mwizi aliniiba.
Ndio.
Nakumbuka ule aliniiba nyama yangu. Mungu kawile anisikiaje, Mungu asikiaje maombi yangu. Aliiba nyama yangu ule mwizi. Mungu, mama usiseme kwanza mingi. Acha kwanza kusema Mungu asikiaje maombi yako. Acha kwanza. Sikia nikwambie.
Ndio.
Wakati uliingiaka munyumba kwenda kamata kijiko uje uonje, mimi nilitoka pale nikaja nikaweka sumu ndani ya ile nyama. Ina maana ile siku kama ungilionja tu pale pale ungilikufa.
Ungekufa.
Kwa hiyo ule mwizi kisha alikuja kuiba ile nyama, ni Mungu alikuwa anakulinda. Amen. Ni Mungu alikuwa anakuponya. Kwa hiyo usilaumu Mungu. Na hivi Mungu ndo amenigusa nije nikuombe msamaha. Si ndio ule mama mpaka akasuka. Akasema, yeye tena akarudia kwenye magoti. Mungu nisamehe. Nilikulaumu. Kumbe Mungu unanilinda. Haleluya. Na hivyo ndivyo jinsi gani Mungu anavyotulinda. Wandugu, ulinzi pekee ni ndani ya Yesu Kristo. Usalama wetu pekee ni ndani ya Yesu Kristo. Usifikiri kuwa na wasoda wengi nyuma yako eti ndio usalama. Hakuna. Anayelinda ni Yesu peke yake. Ona jinsi watu wanavyokufa kufa leo. Unafikiri mlinzi wako ni nani? Si ni Yesu Kristo? Baraka kulipita kitu kimoja, nafikiri sijui kama kilifika. Ase kulikuji moya habari aseme mtu akikugusa tu hivi. Ala mwa mwa. Si vitu vya ajabu hivi. Haleluya. Na aseme dawa ni kuvala epenge. Epenge. Sisi tukaambia wandugu, epenge inashindia Yesu. Ati unavaa hapa ile epenge na kale kakufungia pesa kale. Wanaita aje kikugusa hivi, tukasema na huyu anayegusana ni shetani, na aliyeleta dawa ya epenge ni shetani. Dawa pekee ni ndani ya Yesu Kristo. Amen. Yesu mwenyewe ametulinda. Sababu kuna ndugu mmoja alitaka kuvaa. Si mnasikia mwenyewe alikuliwa nyama pale Baraka? Alikuliwa pembeni ya huyo ndugu. Bali mkula nyama huyo ndugu anaona. Kuna watu wana roho ya ajabu. Waliua mtu mchana na wakanunua marowe na wakachoma na wakaanza kula mubarabara mchana kweupe. Hapana mbusuku. Hapana longo yote ile bwana balo kimbusuku. Unaweza sile wa mchoba angwa. Sasa umoya ndugu kuona vile katetemeka, kanipigia simu. Mzee ni soko la pengle taole mwaye. Noko la pengle. Nikamwambia ndugu, Mungu ambaye alikulinda tangu uzaliwe akakupigania hadi leo. Leo hii umekuwa na watoto. Leo hii umejenga nyumba. Ndo atashindwa kukupigania kwa hili? Mbona una imani ndogo? Hili nalo litapita. Nikamwambia sikiliza ndugu, habari za uongo mara nyingi zinakujaka na mvuto mkubwa. Na shetani analetaka letaka vimbunga.
Nikaanza mkumbusha. Sikulikuta kimwe habari hapo. Ase kuku moya mama iko na nyamba samaki mu barabara. Mbane ilivumaka. Amone na Yesu. Ikaenda. Hivi vitu hivi bila kuyaka kuyaka na vinapita. Simama katika Yesu. Baada ya kuku ingine ya bikocha yenye mpendo anasema pale. Ole mtu ole na bikocha. Oh, ale na bikocha. Oh, leo bikocha iko. Hakuna tena bikocha. Lakini wenyewe kukua ndani ya Yesu pale pale nao wale wakaanguka. Hivi imekuja ingine habari aseme ukiguswa hivi tu. Mie na huyu ndugu tuliendaka musantre. Sisi tulikuwa tunasema huyo mwenye kwa anagusana huyo akuya atuguse. Amen. Tulikuwa sisi wawili tunapanda pikipiki tukaenda tunagusa watu. Sitango oma hii no oma hii. Oh, maustango oma. Omoto oma na oma na. Amen. Ukiwa ndani ya Yesu una usalama tosha. Hata ije nini, hata kuje nini, hakuna liwezalo kukupata. Dawa sio épingle. Dawa ni Yesu Kristo. Amen. Épingle sio dawa. Ukitaka kupata dawa sahihi, ingia ndani ya Yesu Kristo. Na ukiingia ndani ya Yesu Kristo, akikuja kukugusa, yeye ndio atapoteza vyake sasa. Sababu Yesu anatupigania. Si unaona wao wachawi wenyewe wanajaribu kujaribu watumishi wa Mungu, ndio wanakufaka mapema. Kuna mchawi mmoja alikuwa ananiuziuzi kule kambini. Mungu akaja akasema, asema Bwana wa majeshi, baada ya miezi 6 atakufa. Sababu amekusumbua sana, baada ya miezi 6 o wa. A m wa che o wa. Na mimi nikamwambia ule mama biro wa wabi. Washikala na mie chinto bano. O wo makala emo wa cho o wa. Amen. Kwa sababu ukivamia mtoto wa Mungu, unagusa Mungu ndani ya mboni ya jicho lake. Amen. Na huyo mama niwaambie habari yenu, baada ya miezi 6 kweli alikufa na akazikwa. Sasa wewe unakuwa aseme utanigusa hivi, ndio bibishie. Amen. Nakuambia kweli. Na sisi tutabaki pale kwa sababu sisi tuko na Yesu. Niliona kijana mmoja, wewe sasa chora mepenge, wewe ose. Vitu beni vitu. Niko naangalia épingle cha njosha hapo. Cha o épingle, épingle mpaka o makolo épingle mpaka o ose. Amen. Kambia huyu wacha ewe épingle, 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 ena tibela loke épingle. Omo na loke. Mloki. Mtu pekee wa kuzuia mchawi ni Yesu Kristo. Haiko épingle. Amen. Na ndio maana tunaalika. Na hivyo ndio jinsi watu wanaingia katika mambo ya giza pole pole. Leo alianza na épingle, kesho ataingia mkingine, kesho yake mkingine, kesho yake. Kumbe unakuta ndugu anaanza tembea na épingle humu. Ona wa frère ba tema bipingle hapa. Ale frère wala na épingle. A frère tenda kweli wa. Tolo leo. Haleluya. Sisi hatuwezi vaa épingle. Nasema sisi hatuwezi vaa épingle kwa sababu tuko na Yesu Kristo. Tuko na mwanaume wa Galilaya. Tuko na aliyekufa pale Kalvari. Na Yesu ni ulinzi wetu. Na tunajitumainia huyo. Na baraka hakuna ndugu hata umoja mwenye alipoteza. Na hakuna mwenye anaweza poteza. Tapoteza na mimi niko na mpango na Mungu. Amen. Na hatuwezi poteza kamwe. Na Katanga pia kuna ndugu alipoteza hapa. Frère mupika mimi na molo manga. Hivyo bope mzee tito chiminya vitu bila leo. Bwana wabariki. Amen, amen. Tubaki na msimamo ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu una usalama tosha. Na ndo maana tumekuja hapa leo. Watu wa Katanga, mkubali Yesu Kristo. Kuna kimbunga ambacho kinakuja.
Zaidi ya épingle inakuja. Amen. Si mnajua tunaishi siku za mwisho? Mnajua dunia inataka isha? Mnajua Yesu anataka rudi kuchukua kanisa? Ambao hawataenda katika unyakuo mtajuta kuzaliwa. Njia pekee ni kumkubali Yesu. Njia pekee ni kumwamini Yesu. Umwamini Yesu leo. Amen. Sababu sisi hatuna Bukristo ile ya maneno maneno. Bechu bokele shitu ale alamu. Amen. Haiko mambo tu naokoka. Mi njo mama mkurugenzi. Bechu twa jana wewe mama mkurugenzi. Obe mama mkurugenzi, obe mama mguruguru. Bechu kwanza maisha. Amen. Sisi uweze tutisha eti sababu uko mchungaji. Wandugu, mnaweza tishika mtu sababu ni mchungaji? Bechu tolola kwanza obe alamu. Unaishi namna gani kulingana na neno? Wewe na majirani zako munaishi namna gani? Tukiuliza majirani zako, je, watashuhudia kweli umeokoka? Sisi huwezi tutisha sababu unavaa kanzu ya rouge na msalaba wa bleu na bange msalaba wa jaune na fimbo mu mikono na ojo fimbo ole maichi abenwe twechwe ala nyonyi na ama ichi. Tunachoangalia hapa kwanza maisha. Amen. Kama umeokoka kweli, maisha yako yatangaza Yesu Kristo. Amen. Kwa nini watu wengi wanaingia makanisani na maisha yao hayabadiliki? Tubinti tunaimbaimba kwaya, kumbe ni tuzinzi. Wamama njo wamama weweke, kumbe bale baloki. Na huyo wimbo ikipigwa, mimi nilikuwa naongea kule Fizi, iko anacheza bakiuliza kule, utabakia, utabakia, yeye anajibia sitabakia. Sasa hautabakia vipi na wewe ni mchawi? Utabakia sababu wewe mimi nilikuwa nahubiri pale Fizi siku moja, nikaambia watu wa Fizi hivi, bama ngole abe chotoma ngoji ya watu wana botenda anamuuliza nitabakia nitabakia wasi yane kimya osile elebe tuba momona o tusijibie kama utabakia au kama hautabakia. Wewe usijijibie tena. Ndugu, wewe unaweza samba tena ujipatie sheria tena ujihukumu wewe peke. Wakati unaimba nitabakia nitabakia, wasi yane kimya besu tu ashiro leo wewe tojibia utabakia. Wewe utabakia kwa sababu maisha yako hayalingani na neno. Utabakia kwa sababu haujamini Yesu. Utabakia kwa sababu mwenendo wako sio halali. Kama unataka usibakie, amini Yesu Kristo leo. Haleluya. Usifikiri kuvaa kanzu ya rouge ndio kwenda mbinguni. Hapana. Nilikuwa naambia kijana mmoja pale nyumbani, onda manga bibi tubia makanzu marouge manga mavere. Nilienda kwenye mkutano mmoja, walinialika Isanga uliba watamavere na mashapo mable na inge ya rouge ya itana no na inge ya si vya hivi vyote ni vya nini? Amen. Sisi hapa tuna haja ya maisha. Maisha. Uhubiri kile unachoishi. Hapana mhubiri tena mzinzi. Pastor wa kanisa longe mmeja. Na wewe unajua kabisa pastor wetu ale mmeja. Angetale meja ale loki. Bakalo loki hivi urabaga. Pastor loki yani benunga bose bigo mule baloki bi. Nde mule bake bana abenwe. Bana bake ba imani tibenu. Na mule bana ba imani ban loki. Na kama na bio mule bana ban loki. Na mwana wa loki ndale loki. Sasa wewe unaingia kwenye kanisa kama hilo na unajua hilo dhehebu alitakubeba mbinguni. Toka leo njoo uamini ujumbe. Haleluya. Njoo tahadhari, Yesu ametutuma hiyo. Tuambie watu wa Katanga, siku za mwisho zimefika. Yesu anakuhitaji uje uamini, umkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi.
Acha kujivuna sababu bado una kapumuzi.
Ndio.
Malaria ikikukamata, malaria tu, hapana mbali sana, malaria ya mzuri mzuri ikikubana, wanjilo ndabapesta bale uli malaria ya bien bien ndo utaanza sema sasa mwenye iko kuprize nakuba nakuba.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya. Ndugu zangu, mwanadamu anajivuna kama angali na kaafya kamzuri.
Ndio.
Yaani mwanadamu ni bure bure tena hovyo, lakini kama ungali na kaafya unajiona kabisa.
Ndio.
Yeah, na wapike yobe wembe yobe kama de panye yaito yobe waxi omimona abe obenos omokachabe chuba watazilipendwa leka malaria macho ya utatupa hiyo nguo hiyo. Malaria ikikamata utatoka kumatela, utaanza lala chini.
Ndio. Ndio.
Malaria ikikwea ya mzuri hata nyama hutakula.
Ndio.
Banakwambia abe shisola hata nsonga obe mweko unondele aya songo ashilemo mauta aya ate watuna maje nose banakupatia asongo mauta ano mauta nalo nalo.
Amen.
Amen. Ukitaka kufa vizuri, ingia ndani ya Yesu. Ndugu zangu, amani pekee iko ndani ya Yesu. Sisi tunashangaa kwa nini watu hawataki kuamini Yesu. Yaani tunakaa tunajiuliza, unahubiriwa unakataa kuamini Yesu juu ya nini? Wewe una nini mpaka ukatae kuamini Yesu? Hii dunia kuishi bila Yesu ni kama vile panya anaishi katikati ya chui. Dunia imeharibika hii.
Ndio.
Hii dunia ni mbaya hii.
Sana.
Kuna watu wabaya hapa.
Sana.
Kuna watu wana roho mbaya mpaka unajiuliza kama vile shetani alivaa koti. Usalama pekee hapa duniani ni kuwa ndani ya Yesu. Wandugu, épingle siyo usalama. Mairizi zako siyo usalama. Ukitaka uwe salama duniani, ingia ndani ya Yesu. Semeni amen. Na ndio maana tumekuja Fizi leo. Wito wetu ni kwamba watu wa Fizi, njoni mkamwamini Yesu Kristo. Hata kama wewe ni mlevi, Yesu atakugeuza, atakufanya kuwa kijana nzuri. Tunapenda sana Yesu. Yesu wetu anageuza. Hata kama wewe ni mwizi, Yesu atakugeuza. Hata kama uliuana, Yesu atakugeuza.
Ndio.
Hata kama ulifanya kosa gani, njoo kwa Yesu. Wewe amini tu, Yesu mwenyewe atakugeuza.
Amini.
Haleluya! Wangapi wako tayari leo wamwamini Yesu Kristo?
Ndio.
Watu wa Katanga, wangapi leo wako tayari wamwamini Yesu?
Amen.
Njoni hapa, njoo upige magoti hapa, tutakuombea na tutakubatiza na utapokea Roho Mtakatifu na utakuwa Mkristo sahihi na Yesu atakutambua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu mwimbishaji, ukatupe wimbo angalau tuambie watu ya kwamba Yesu anawaita, na utupe wimbo. Tunangojea nini? Tunangojea parapanda. Amen. Ila wimbo usikawie, sababu baadaye kidogo tunaanza kuwapa watu zawadi zao. Amen, amen.
Ya nini?
Katika wimbo huu tunakualika wewe unayetaka kumkubali Yesu, wewe unayetaka kuamini, njoo ukamwamini Yesu Kristo leo. Nangojea parapo ndoto etatoke. Haleluya! Tunangojea, tunangojea parapanda.